Tena ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ katika kipindi chetu cha utabiri wa michezo. Leo ni siku ya Jumapili, niko mbele yako tena Sheikh Ali Abdallah Kambangwa kukuletea tabiri za michezo mbalimbali inayoendelea katika nchi yetu hapa ya Tanzania. Leo kuna mchezo mwingine, mchezo ambao unaochezwa katika uwanja wa Uhuru na si mwingine ni mchezo ambao utakaokutanisha kati ya timu ya Ruvu Shooting na timu ya Polisi Tanzania Football Club. Mchezo huo unachezwa kama nilivyokuambia katika uwanja wa Uhuru. Sasa ndugu yangu mtazamaji, matokeo ni kwamba ya kibahati. Kwanza kwa kutazama mambo ya bahati za kinyota, tunamuona Ruvu Shooting anaingia uwanjani akiwa ameelekeana na nyota ya mizani. Anaelekea na nyota ya mizani. Lakini huyu Polisi Tanzania anaingia uwanjani ameelekeana na nyota ya Athuri. Nyota ya Athuri ni nyota ya ng'ombe ambayo katika hesabu za kinyota ni nyota ya pili katika mtiririko wa nyota 12. Sasa hizi nyota zote zinamilikiwa na kaukabu moja ambaye ni kaukabu ya Zuhura. Kibahati unaweza ukasema kwamba mechi ya leo hawa watatoka drawn mechi kwa sababu wote wameshika nyota zinamilikiwa na kaukabu moja ambayo ni kaukabu ya Zuhura. Lakini ilivyo ni kwamba namna gani tunampa asilimia kama 52 huyu Ruvu Shooting anaweza akapata ushindi katika mechi ya leo kulingana na hali tunayoiona. Isipokuwa asilimia 80 kabisa tunaona kwamba wanaweza wakatoka drawn mechi kulingana na bahati zao zilivyosimama kutokana na nyota zao. Ndugu yangu mtazamaji, nikusihi endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdallah Kambangwa katika vipindi vijavyo vingine, ili uweze kupata matokeo ya michezo ya mechi zinazokuja zitakazoendelea katika ligi zetu. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mtazamaji, huu ni utabiri, usisahau kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu, lakini kulingana pia na jitihada za kamati ya ufundi. Leo jambo la msingi kwako, subscribe, comment, share na like video hizi. Na ukisubscribe katika First TV TZ utapata matokeo ya mechi zote zinazokuja. Kabla mechi haijaanza, wewe unakuwa umeshapata matokeo. Kwa hiyo nakuomba endelea kuungana nami katika vipindi vingine. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Hii ni First TV TZ, asante sana.